Kadhalika katika manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, kwanza wameafikiana katika jambo la itikadi, hakuna khilafu baina yao, kama anavyosema al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani katika al-Hujja fi Bayani al-Mahajja, anaeleza anasema, wa mimma yadullu ala anna ahla al-hadith hum ala al-haqq annaka law tala'ta jami'a kutubihim al-musannafati min awwalihim ila akhirihim qadimihim wa hadithihim ma ikhtilafi buldanihim wa zamanihim wa taba'ud ma bainahum fi ad-diyar wa sukuni kulli wahidin minhum qataran min al-aqtar wajadtahum fi bayan al-i'tiqad ala watiratin wahida. Ni kwamba katika mambo ambayo yanafahamisha juu ya kwamba ahlul hadith as-salafiyun ahlus sunnah wal jamaa kwamba wao katika haki, ni kwamba wewe utakapovitalii vitabu vyao vyote vilivyotungwa kutoka wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, wale wa zamani na wale wa sasa, pamoja na ikhtilafu za miji yao na kupishana nyakati zao, hao wa karne ya kwanza, wale karne ya pili, wale karne ya tatu, wale karne ya tano, wale karne ya 10, pamoja na kwamba zama zao zimepishana, watabaudi bainahum fi diyar, na kuwa mbali kwao katika miji, wale wako Andalus Spain huko, hao wengine wako Khurasan, wako mawara an-nahr, hao katika biladul Hindi wa Sind, hao wako Hijaz, wako Iraq, wako Sham, miji tofauti. Wasukuni kulli wahidin, na kuishi kila mmoja, kukaa kila mmoja, minhum qataran min al-aqtar, qataran min kukaa katika mji au jimbo katika majimbo. Wajadtahum fi bayani al-i'tiqadi ala watiratin wahida, utawakuta wao katika kuibainisha itikadi wao katika mfumo mmoja, na manhaji yao inawasaidia ni kwamba masdari yao ni alkitabu was sunna ala ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma, lakini pia litaqdimu an-naqli ala al-aqli, taqdimu an-naqli ala al-aqli, kutanguliza maandiko juu ya akili, sababu masala mengi ya kiimani ni ghaibiyat, ni mambo ya ghaib. Tunaelezwa na Qur'ani na Sunna, mambo mengine ni mambo ya ghaib, mambo ya kiyama au mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaib. Akili haina uwezo wa kupima mambo na kutoa hukumu moja kwa moja kwamba hii ndio hivi. Twaambiwa siku ya kiyama kwamba ngozi itazungumza na kwamba mikono itazungumza, miguu itazungumza, itatoa ushahidi. Sisi tuamini hilo, wala hakuna shaka. Sasa itazungumza vipi? Mbona hakuna ulimi katika mkono? Mbona hatutii akili zetu katika hili kwamba kuna mizani ina hivi na hivi na hivi? Tuamini sisi, hatutangulizi akili zetu sisi katika jambo hili. Tutatumia akili zetu sisi katika kutafakari maandiko na kuyaamini, na sio katika kuyahukumu maandiko kwamba yaende kwa mujibu wa akili zetu. Na ndio maana hawakukhtalifiana. Ahlul kalam wamekhtalifiana kwa sababu katika mambo wao wanaona kwamba hoja kubwa kabisa ni akili. Tutangulize akili kwanza, akili inakubali, na sio akili ya kila mtu tu, bali wao wana elimu zao walizozipanga, elimu za falsafa na mantiki ambazo asili yake hasa ni mafalsafa wa Kiyunani, wa Kigiriki. Wameweka mipango yao na kanuni zao, kwa watu wanazitumia kanuni zile katika kuyahukumu maandiko. Ikiwa akili hiyo itakubaliana na maandiko hayo, basi andiko hilo litakuwa sawa. Lakini kama akili haikubali, andiko hilo litakuwa sio sawa. Kwa hiyo watakuhukumu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mantiki za Kiyunani na falsafa za mafalsafa, jambo ambalo ahlu sunna wamelipinga hilo, na ndio maana kutokea ikhtilafu kubwa katika masaili ya itikadi baina ya salaf na khalaf, baina salaf wal khalaf. Sasa ukitaka salama, wewe tanguliza maandiko mbele, akili yako ibakishe nyuma. Akili itumie uliopewa katika kuyatafakari maandiko. Usijifanye na akili nyingi. Sasa hapa itakuwaje? Itakuwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu ya dunia kila inapobakia thuluthi ya usiku. Wasema atashuka vipi sasa thuluthi ya usiku? Hapa kwetu thuluthi ya usiku, ikiwa thuluthi ya usiku Marekani kule ni mchana na kule Indonesia itakuwa asubuhi. Sasa itawezekana vipi? Wataka kutumia akili yako, akili yako mbovu. Kwanza mwenye shule umefeli katika vitu vya kawaida tu, umeulizwa umefeli, kuzungumza jambo kubwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, sasa haitakiwi kuonyesha kwamba akili ya mwanadamu ni dhaifu sana. Vitu vidogo vidogo tu vinaweza kumshinda kwa vitafakari. Vipi wewe kefu wataka kutafakari katika malakuti samawati wal ardh, utaweza vipi wewe? Kwa hiyo lazima manhaji talaqi iwe ni manhaji moja, nao ni alkitabu was sunna, na isitoshe ni taqdimu an-naqli ala al-aqli. Na siku zote an-naqlu as-sarih la yunaqidu al-aql as-sahih, maandiko yaliyo wazi kabisa hayapingani na akili iliyosalimika, lakini maandiko yanapingana na akili zilizochafuliwa. Watu walifanywa brainwash, taghsilu dimagh, kwa sababu ya falsafa mbovu walizokuwa nazo. Na haya ameyazungumzia al-Imam al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari mjallad wa 13 kwamba sababu ya kupotoka khalaf ni kufanya tausii katika masala ya ilmu al-kalam. Nisirefushe maneno katika jambo hili, lakini ukitaka kulazimiana na njia ya haki basi shikamana na njia ya ahli sunnah wal jamaa, na ujiepushe na njia za ahlul bid'ah wal ahwa katika masaili ya kiitikadi.